Kitana, nimerudi tena. Nahitaji msaada wako. Kakaangu anateseka.
Si nimeshakwambia haiwezekani? Baba yako kashakataa, unadhani mimi naweza kufanya chochote?
Achana na babangu. Mimi yule ni kakaangu. Na sina tena ndugu mwingine. Nakuomba Kitana, fanya kwa ajili ya kakaangu. Kakaangu ana hali mbaya sana. Imefikia hatua hata kauli ya kuongea haieleweki anayoiongea. Kitana, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Muokoe kakaangu. Na mimi naamini wewe ndo mtu pekee unaweza kurudisha furaha ya kakaangu, kurudisha amani ya kakaangu. Nakuomba.
Siwezi kufanya chochote. Tatizo liko ndani ya ukoo wenu. Yaani mizizi iko ndani ya wakuu wa ukoo wenu. Paka watakapokubali ndo mimi naweza nikafanya chochote. Bila hivyo siwezi. Alafu kaka yako ni mwaka huu. Na mwaka ujao ni zamu yako kufa.
Unasemaje?
Hila hila mahila mashiba. Hila mahila mahila hila mahila mashiba. Hila mahila mahila hila mahila mashiba.
Hauishi kunishangaza Nyanza. Kulikoni tena? Mbona umekuwa binti mdogo?
Hii ndio njia pekee ya kuendelea kuishi katika himaya iliyojaa chuki. Kwa muonekano huo, hata chifu mwenyewe hawezi kunitambua. Nashangaa, Ngalewa, umenitambua vipi?
Umeshasahau Nyanza kuwa mimi nilianza kuona jua kabla yako. Lakini pia nina uwezo wa kuona hata kesho. Nitashindwa kukuona wewe ndani ya mwili na umbo la binti mdogo? Hebu niambie, nini hasa shida yako?
Mzee Lukindo atakuja kwako. Hivyo basi, naomba umuelekeze kwangu.
Kwa nini aje kwako?
Nahitaji kumtumia kukamilisha azma yangu.
Badala ya kumtumia Mzee Lukindo, kwa nini usimsaidie Kitana ili aweze kujitambua yeye ni nani na uwezo aliokuwa nao ili aweze kuzuia mzimu wa Kopaku?
Mimi siwezi kumsaidia kwa njia ya kawaida. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mpaka Kopaku apumzike milele ndipo himaya itapona. Bila hilo hakuna cha kufanya. Mzee Lukindo atakamilisha kwa njia yake, na wewe Ngalewa, najua unajua nini cha kufanya. Sote tunahitaji mandhari iliyo salama.
Nakuomba sana uje kwenye sherehe za mavuno na useme mbele za watu kuwa mimi ndo mkeo, hata kama itakugharimu maisha yako, na mimi pia itanigharimu maisha yangu. Wewe ndo mwanaume anahitaji ujue mwili wangu Maginga. Tangu nizaliwe sijaguswa na mwanaume mwingine yoyote. Nahitaji wewe ndio wewe wa kwanza.
Umenipanda vya kutosha. Umenitumia mimi kuwa sehemu ya mafanikio yako. Baba yako mzazi ameitumia familia yangu kuwa sehemu ya mafanikio yake. Kama isingekuwa uchu wa madaraka wa baba yako, basi baba yangu angekuwa kiongozi katika hii himaya. Lakini sababu ya uchu wa madaraka wa baba yako, baba yangu amekuwa sehemu ya udongo katika hii himaya. Naichukia sana hii himaya. Naichukia familia yako. Na nilishakwambia hadithi ya mapenzi baina yangu mimi na wewe ni hadithi isiyofanana na ukweli. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Natamani unielewe. Nipo hapo kwa ajili ya kupoza majeraha. Huwezi kufanya kitu chochote. Naomba unioe Maginga. Achana na aliyopita. Achana na aliyopita. Naopenda ukae na wewe.
Wewe, kwa nini unashindwa kunielewa?
Haina mantari.
Wewe kama nani unainua mkono wako na kutaka kumpiga binti wa chifu?
Kama faraja yake ni kunipiga, mwache anipige.
Itabidi nitume walinzi waje kukamate na wakuadhibu.
Ole wako mkamate Maginga. Nenda.
Afadhali hata nimekutana na wewe. Hivi una taarifa kuwa mume wako amefufuka?
Ndiyo, nafahamu na nimemwacha nyumbani.
Wewe unawezaje kukaa na mtu aliyekuwa amekufa? Yule alikufa kabisa na tulimzika, himaya yote ilikuwa inaona. Wakati anakufa tulimzika.
Yaani unavyoshangaa wewe ni hivyo hivyo kwangu, ninashangaa kila kitu, yani ni maajabu kwangu.
Hii sasa imani kiboko. Yaani unakopita mara kimetokea hiki, ukienda huku mara hiki. Hivi na kwa sasa hivi una taarifa?
Kuna jambo gani jipya tofauti na la mume wangu?
Mimi ndo Manyakenda. Nawapa watu taarifa wasiokuwa na taarifa, na nawapa watu macho wasiokuwa na macho. Muda si mrefu himaya itatoka mikononi mwa chifu.
We Manyakenda wewe, kuwa makini na maneno unayoongea. Inawezekana vipi ikawa hivyo na kwa nini unaongea hivyo?
Kuna mpango wa siri unaendelea. Kuna watu wanataka kubeba kiti cha chifu.
Tafadhali, naomba unipishe nipite.
Kitana, ni lini utanielewa? Mbona nimekuwa nikiongea na wewe jambo lile lile. Jaribu basi kuheshimu hisia zangu. Nakupenda Kitana.
Nimesema hivi, siwezi kutembea na watoto wadogo. Naomba unipishe nipite.
Naona nimekubembeleza kwa muda mrefu sana. Sasa naona unataka kunilazimisha nitumie nguvu zangu mimi mwenyewe.
Si nilikwambia siwezi kutembea na watoto wadogo.
Na siku nyingine utakaponiona ukae mbali na mimi.
Ahena Mantale.
Ninaweza kupita gizani kwa kutumia mwanga wa himaya, na wazifa nilionao tunatofautiana kwenye kila kitu binti. Kaa mbali na Maginga. Fanya kama hujawahi kuona kitu chochote kile ndani ya himaya ya Mantale.
Neno lako ni utii kwangu. Nitafanya kama ulivyoagiza.
Hakikisha linakuwa utiifu kweli, kwa sababu inawezekana kabla ya sherehe za mavuno wengine wakawa wanazika mwanaimaya kutokana na makosa ya kujitakia. Uwe na siku njema.
Mume wangu, jaribu kunywa kidogo tu, utapata nguvu.
Ondoa! Usiniletee hicho kitu.
Lakini haya ni maziwa tu.
Anakuja. Anakuja. Jabera, yupo nyuma yako. Yupo nyuma yako.
Nini? Nani? Sioni kitu. Rubaya, Rubaya. Mume wangu jamani. Mbona sikuelewi? Mume wangu jamani. Ni nini kinamtokea mume wangu? Rubaya, Rubaya. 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 Tafadhali mume wangu, sema chochote. Nini kimetokea?
Zengeni binti yangu, kuna jambo jingine nahitaji kuongea na wewe kuhusiana na mambo ya kiusalama. Kuanzia sasa mwanangu, usitoke kwenda popote nje ya himaya hii, na ukihitaji chochote kile niambie, au muagize mlinzi atakufuatia.
Mbona kama unanitisha baba? Kuna nini kinaendelea? Kuna hatari?
Hapana binti yangu, hamna tatizo, ila kwa ajili ya usalama wako tu.
Chifu, naomba unisaidie tafadhali.
Mwache apite, mwache aje.
Chifu, naomba unisaidie. Leo ni siku ya pili sasa mume wangu amezimia. Ana matatizo ya kifafa.
Na hii yote imetokea tu baada ya yule binti Kitana kumtibia na dawa zake za kishirikina. Naomba unisaidie chifu.
Huyo Kitana ni nani? Na amefanya nini mumeo?
Ni binti wa ajabu sana hapa ndani ya himaya.
Pole sana binti. Rudi nyumbani sasa. Nitamwagiza tabibu wa himaya atakuja kumtibia mumeo. Alafu kuhusiana na huyo binti Kitana nitalifanyia kazi mara moja.
Afadhali hata nilivyokukuta. Wewe ndo chanzo cha matatizo ya nyumbani kwetu. Na mpaka kakaangu kuwa kwenye hali hii, wewe ndo msababishaji mkuu. Na wewe ni mchawi. Watu wote wanalifahamu hili. Yaani labda tu nikwambie, hili jambo tunalifanyia uchunguzi. Tukija kubaini kwamba wewe ndo umesababisha haya mambo, tutakufanya kitu ambacho himaya nzima ya Mantale haitaamini.
Kwanza nashukuru ulivyokuja wewe mwenyewe kwa sababu nilikuwa nawatafuta sana kwa muda mrefu. Ni vile sikupata muda tu wa kuja kuwafata kwenu kwa sababu niko busy kwa sasa na mume wangu. Baada ya kumuua, mmeona sasa muje mumfate kwake. Sasa nakutuma kamwambie huyo mama yako, simuogopi yeye wala sikuogopi wewe. Na cha pili, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye uwanja wangu. Kama hauna jambo la msingi la kuongelea, nisije nikakuona umekanyaga kwenye uwanja wangu. La si hivyo, nitakufanya kitu kibaya ambacho himaya nzima hii itanishangaa.
Sasa labda nikwambie tu. Yaani nilikuwa sitamani hata uolewe na kakaangu. Lakini ndo hivyo. Na nikwambie ipo siku kwenye hii nyumba utatoka. Iwe isiwe.
Ni kaka yako, ni mume wangu. Na ndo maana alinichagua mimi. Baada ya maneno yote mlioyaongea, aliishia kunichagua mimi. Weka hilo, ni kaka yako, ni mume wangu. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Hii ni nyumba ya kakaangu. Na haki ya kuja muda wote ambao mimi najisikia. Naondoka. Ila nitakufanya kitu ambacho hutakuja kuamini.
Una uhakika na unachokisema? Maana wewe ni mtu wa pili sasa kuleta malalamiko mazito dhidi ya huyu binti.
Ndiyo chifu wangu, mara kadhaa sasa nimekuwa nikimfuatilia kwa siri na nimekuja kugundua Kitana sio mtu wa kawaida. Sio mara kwanza kumuona kwenye maeneo ya mauaji au mateso. Hiyo ndio muuaji chifu, naamini kabisa.
Hili jambo haliwezi kupuuzwa. Faru, nenda na huyu kijana mpaka eneo la tukio. Kagua kila kitu, kisha mkamate Kitana umlete mbele yangu akiwa hai. Leo lazima niujue ukweli.
Kitana, mdogo wangu, vipi? Mbona umetulia kama sanamu?
Usiniguse! Wako wapi?
Mdogo wangu, unazungumzia nini?
Walinzi, binti mwenyewe ndio huyo hapa.
Kitana wa nyumba hii.
Unakamatwa kwa tuhuma za mauaji na uchawi wa kutisha katika himaya ya Mantale.